Mungu kwanza. Mungu awe namba moja katika maisha yako kwenye hii mwaka tuko naenda kuanza. Mungu awe priority yako. Yaani kabla ya kuamka, ya kutoka chumbani kwako umeamka, Mungu kwanza. Umeenda kazini, unataka kufungua ofisi yako, Mungu kwanza. Uko nyumbani kwako, uko unapika chakula, Mungu kwanza. Watoto wanaenda shule, unawaambia Mungu kwanza. Kabla ya kulala, Mungu kwanza. Uko na projet ya kufanya biashara, Mungu kwanza. Uko na projet ya kusafiri, Mungu kwanza. Yaani ukiwa unamtanguliza Mungu katika mambo yako, utafanikiwa, ninakuhakikishia 100% utafanikiwa. Sababu Mungu yeye ukimtanguliza, Mungu anakupatiaga maelekezo. Mungu anakuoneshaga kitu cha kufanya. Unaweza ukatamani ufanye kitu fulani, lakini sababu ulimshirikisha Mungu anakuambia usifanye hiki, fanya hiki. Usiende huku, enda huku. Usiite fulani, baki kimya. Mungu yeye anakuwa ana maformula zake ambazo yani tofauti na zile za kwangu mimi na wewe.